Wewe Semeni, nani kakuruhusu uchezee maji? Si unajua maji ni ya shida. Maji tunafuata hapo unakuja kuchezea. Nakuuliza wewe, nani kakuruhusu tumie maji? Hivyo una akili nzuri wewe?
Wewe unacheka.
Toka, toka, usichukue vyombo vyangu, toka.
Jamani, nimedamshi.
Mzee Kasisi kaniweza, mzee Kasisi kaniweza, mzee Kasisi kaniweza, mzee Kasisi kaniwe, mzee Kasisi kaniweza. Wewe unasemaje? Mimi ndo niliyemuua baba yangu. Hakuna la kunifanya. Hakuna mnaweza kunifanya. Na utajiri nimepata na kula maisha. Au unataka nawe nikuue? Mzee Kasisi kaniweza. Msosi mtamu kweli. Nilikuwa na njaa. Katika haya maisha ni bora kuwa peke yako. Nimependeza lakini eti shoga yangu. Mzee Kasisi kaniweza, mzee Kasisi kaniweza, mzee Kasisi kaniweza, mzee Kasisi kaniweza, mzee Kasisi kaniweza.
Ama kweli, kabla hujafa hujaumbika. Kijana mzuri kama huyu leo anateseka kwa ajili ya tamaa za kidunia. Kweli lazi ya mama inaua, lazi ya baba unateseka. Tuwaheshimu sana wazazi wetu.
Mimi ndo niliyemuua baba yangu. Na mimi ni tajiri.
Amekunyang'anyaje fimbo? Amekupola fimbo vipi? Nategemea wewe ndo jembe. Ulikuwa unajilegeza vipi? Na wewe kujilegeza kwako, nilikwambia kuwa ngangali. Sawa, unajitahidi kushindana naye, Usiwe legelege. Huyu ni kunguru tu, hatusumbui sisi kwenye kazi zetu. Kama unavyoona Mwashamu sasa kibuyu chake wamenyang'anya. Nimekuletea jembe lingine hili. Unaona jembe hili kutoka Songea, hilo jembe hatari. Sasa hapa kila kitu kitakwenda kama tunavyotaka. Sawa?
Sawa mkuu.
Ili jembe litamaliza kila kitu. Sawa baba? Baba nakuaminia. Chukua hii utakwenda kukoga. Sawa? Kaikoge sasa hivi, alafu utaona tu nguvu zinakuja kujichanganya sasa. Si amekunyang'anya fimbo? Haya, nenda katulie. Nimekuiteni huku, sitaki mgeni yule asikie. Sawa jamani? Huyu mgeni naye ana shughuli zake, sitaki aelewe tunaongea nini. Sawa? Haya, nenda wewe, nenda. Mama, unaona hili ndilo kambaku langu nilikuwa nafanya nalo kazi hapa. Kwa hiyo wewe tulia sasa, sitaki ajue mtu yoyote kama hapa wewe ni nani.
Maisha hiyo.
Haya, haya, tangulia, tangulia kwenda hapa sasa. Jembe la Songea litamaliza kila kitu. La ilaha illallah. Mzee kama kwa heri. Nenda baba, za kwako zimekwisha. Hapa duniani unangoja nini mzee kama? Kunguru wa Unguja we, unaluka bila mabawa. Sasa jembe linakuja kumaliza kazi. Uchawi la jamani, ukijua. Haya, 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 haki ya Mungu, amekwisha huyu.
Hujanionea kakangu?
Mswaki nimemwona hapo kwenye jalala la mzee Kigwele pale.
Hapa kwa mzee Kigwele hapa.
Ndiyo, sasa hivi natoka kumuona hapo.
Aya.
Vipi mbona yeye?
Wewe acha tu.
Jamani. Wewe semeni. Nani kakuruhusu uchezee maji? Si unajua maji ni ya shida. Maji tunafuata huko unakuja kuchezea. Nakuuliza wewe, nani kakuruhusu kutumia maji? Hivyo una akili nzuri wewe? Eh? Unatoka huko na mtumbo wako kwa babu wako unakuja kuchukua maji ndani? Ebo. Sijui likoje na mtumbo wake huo. Hebu toka. Sijui nitakuja nikumalize mimi. Maji ya shida afu natumia maji. Haya, toka kule.
Sio yuko hapa. Mungu wangu.
Mungu ameenda wapi jamani? Jamani. Wapi jamani? Kaka. Twende nyumbani kaka.
Watakunibaka?
Twende nyumbani kaka.
Atakunibaka.
Mungu wangu we, Mungu wangu. Amka. Kaka twende nyumbani, kaka twende nyumbani. Mungu wangu we. Twende nyumbani, twende nyumbani kaka jamani. Mungu wangu we. Kaka, kaka. Mama yangu jamani, kakaangu. Kaka. Mungu wangu. Mungu wangu jamani. Mungu wangu ni kakaangu.
Najua wakati kama huu wa sasa tumeshamaliza mavuno. Unaona hapa palijaa hapa mafuta, lakini sasa tumebaki tu na mahela yetu, tuna relax wanavyosema wazungu. Hapa ni mwendo wa kunywa chai tu. Watu kasisi mwaka huu ataoa, kamwambia jamani, mi bado
Kwani bado hujaoa?
natunza uvulana wangu.
Babu, kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani
Nilikuwa naomba ile biashara tuifanye kwa haraka sana. Sababu nimepigiwa simu ya ghafla, inatakiwa nirudi haraka sana.
mama yangu? Jamani, yaani unajua wewe kama umekuja kuchukua viazi au miogo unachimba tu, unabeba unaondoka nayo, unaenda kuchemsha. Hapa kuna kazi inataka ufuate masharti. Nilikuwa nakuandalia tu hapa, alafu ndo nikupe masharti. Sasa kuna masharti mawili. Sharti la kwanza, utalala na mimi siku 7. Sharti la pili, takukogesha maji ya bahari mimi mwenyewe. Ukitoka hapo sasa unakuwa mweupe, uko safi mama, uko tayari kwenda na msukule wako kokote, na unakwenda kupiga miela yako.
Kuhusu kuniogesha maji ya bahari nimekubali, ila kulala na wewe hapana, na siwezi.
Mama yangu jamani, sasa wewe unataka kweli msukule au umekuja kunijaribu?
Masharti sitoweza.
Kwa nini unakataa masharti? Wewe nini sasa?
Babu, mama mwanangu ni ananifanyia hivi. Mimi nimemkosea nini lakini?
Nimemkosea nini mimi?
Kafanyaje?
Mama Kibwana ameniambia nitoe mimba yangu babu.
Mama Kibwana sasa huyu anatafuta mengine. Nenda kwa mama Kibwana kule kule, akatimiza anachokitaka. Mimi ndo tajua kama mimi kasisi. Walai namgeuza ng'ombe, watakula majani hapo. Nenda, nimesema ondoka, nenda kule kule.
Babu, ningeenda kula nani? Kwani babu, hii ni nini?
Huyu mama Kibwana, ai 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 ai, jamani, wanaendelea kunichokoza, anaendelea kunifuatafuata. Mama yangu, na wewe nishakwambia, ngoja umalize masharti yako, sina tena masharti mengine, sawa? Kama unataka msukule utalala na mimi, sawa? Shamaliza.
Mzee mimi nilala naye wa nini sasa? Mwenyewe mchafu, haogi, habadilishi nguo. Mbona mtu wa maajabu sana. Mimi ndo mtoto wa mjini. Mimi ndo Maya. Hawezi kunipata ng'o. Never, nimeshasema.
Make bwana,
Ndiyo baba.
habari za kwako?
Nzuri baba, shikamo yako.
Marhaba.
Nikaona leo nije, uliniambia nije Ijumaa. Nikaona utakuwa muda mzuri uko nyumbani nitakukuta.
Ni kweli kweli, watu wanasema ahadi ni deni. Ukiahidiana na mwenzio mpaka ile deni ulitimize. Usipolitimiza wewe sio mtu wa ahadi. Unajua mama Kibwana, unaweza ukamwona mumeo ni mtu wa ajabu sana, lakini sio mtu wa ajabu. Kuna vitu amefanyiwa, na wanawake wengi sana hivi vitu vitumia sana kutaka kumpumbaza mume, aidha mwanamke awe peke yake au awe na mwenzie. Hicho kitu kinaitwa limbwata. Ni hivi vyakula tunavyokula hivi, lakini uchukua kidogo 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 kidogo, na wakachukua na mbegu ya hindi. Ile mbegu akaweka sehemu za siri. Wana ufundi wao wanaotumia, naweza kukaa hata wiki nzima, alafu anaitoa anachanganya vile vitu vingine, anapikiwa mwanamume anakula. Lazima atasahau familia yake, atasahau hata wazazi wake, anaweza akasahau. Wanawake hutumia sana utundu ule kwa ghilibu, aidha wanaume za wenzao, au hata kama yuko peke yake na mume yule yule, umpumbaza, sababu kila anapomuona yule mwanamke anampenda, yani yuko katika nafsi yake anasikia raha sana. Anaweza kuambiwa pia mamako anaumwa, akasema ah, bwana tuko wengi bwana, mwacheni tu, nitakuja basi kesho, nitakuja kesho. Inaweza ikafika hatua mpaka mamake akafariki, pia asifike hata kumzika.
Ndiyo maana baba Kibwana hatuelewani, hata na mwanaye Kibwana hawaelewani,
Mimi nitakusaidia Makibwana. Ile wiki iliyokuja mimi nilisahau tu, baadaye ndo nikakumbuka, da, yule mama kaondoka, lakini atakuja kwa sababu ni mtu ana zile shida tulizoahidiana. Nilihitaji ilikuwa nipate suruali yake au t-shirt yake.
ila naulalia au ambayo haijafuliwa.
Nasema aliyoivaa hata kama ilifuliwa iko juu, we iniletee tu hiyo nguo, t-shirt, suruali au t-shirt.
Hivi kweli nyumba yangu itasimama tena?
Ah, itasimama mama, itasimama. Nadhani mara ya kwanza nilikwambia yule msichana ni mtundu. Nilikwambia yule msichana ni mtundu. Kwa hiyo ule utundu ule bado anamfanyia yule mumeo.
Unapokutana naye kwani umuone ukali aliokuwa nao?
Basi baba, mimi ngoja niende.
Sawa.
Ngoja niende.
Shukuru sana.
Naam, naam.
Ah, shikamoo.
Marhaba.
Ah, salama.
Ah, salama kabisa.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Nimefika baba.
Asante. Nashukuru kijana kuitikia wito wangu.
Ndio.
Ile nyumba yangu anayekaa mama Kibwana ninaiuza. Kwa hiyo naomba nitafutie mteja.
Sawa, nimekuelewa kwa hilo. Ni siku chache tu baba.
Na ukimpata mteja, hata wewe ndani yake utapata kitu.
Ni siku chache sana nitapata mteja na nitakutaarifu mapema.
Kweli eh?
Eh.
Sawa.
Haina shida basi muendelee.
Asante. Na babu yako mzee kama hajambo?
Ah, babu hajambo kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Hana usemi.
Aha.
Eh.
Basi vizuri.
Aise pamoja.
Msalimie sana.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Hivi kwema? Ah, hebu ngoja kidogo nitakupigia. Wa dada, samani samani. Samani kidogo. Habari dada Semeni?
Salama kwema.
Kwema mzima?
Mzima.
Semeni samani, mimi nina maongezi na wewe.
Maongezi gani haya?
Semeni mwenzako mimi nakupenda.
Kwa hiyo unanipenda.
Nakupenda ila nashindwa kukuambia kwa sababu namuogopa babu yako mzee Kasisi, mchawi sana kwenye hichi kijiji.
Sasa kama unanipenda na unasema unamwogopa babu yangu, kwa hiyo tunafanyaje?
Nakupenda Semeni mzuri. Nashindwa kujizuia. Semeni naomba nikubalie. Nakuomba Semeni, nakupenda mwenzio.